Samahani dada, naomba unilindie mzigo wangu hapa kama una muda. Dakika 2 tu.
Unaenda wapi?
Naelekea msalani.
Sawa, ila alikuwa naomba mnibebe mzigo wangu mniwekee pale.
Sawa. Beba. Vipi? Ah, safi. Ulishakwenda kuchukua mzigo?
Ah, wapi? Wasema gari ipo Kivinje. Kwa merudi zangu kibaruani nitaufuata baadaye.
Aya, sawa.
Oya, yule demu alikuwa anakusubiria wewe.
Yule nilimwacha mzigo?
Unajua nimemwona muda mrefu, mara anapiga simu, mara amekasirika. Kwa baada ya kuona unaongea naye wewe, nikaamua nitulize makali.
Ah. Kiufupi mimi yule wala hanisubiri. Ila yeye nilimuomba msaada. Na kwa sababu umeshanieleza kwa ufupi, basi wewe endelea kutuliza makali. Makali baba. Makali.
Jokofu, mtu mbaya.
Asante.
Usijali.
Sasa naomba na mimi kama utapendezwa nikusaidie. Tusogee mpaka pale gengeni kwangu, kisha tuweze kumsubiri huyo mtu. Na uzuri ni kwamba ni sehemu inayoelekezeka kiurahisi mno.
Ni mbali kutoka hapa.
Sio mbali. Ni mwendo wa dakika 5 mpaka 9 kwa usafiri wa toi. Sasa naomba nikachukue usafiri wa toi.
Habari yako?
Njema tu.
Humo ndani kuna choo. Choo kingine kile pale.
Hapana, sihitaji choo. Namwangalia alonileta.
Hapa amepita kijana mmoja tu, tena alfajiri, na amepita na mizigo yake hapa. Hakuna mtu mwingine aliyepita.
Kulikoni?
Huyu mdada inaonekana kaibiwa.
Kaibiwa nini?
Kaibiwa kila kitu, pezi mpaka vitu vyake. Mbaya zaidi, kwenye begi kulikuwa kuna simu yake.
Hebu weka namba zako humu, tujaribu kupiga. Halo.
Ndio.
Mimi mhudumu hapa P Stars Lodge.
Sawa sawa, nikusaidie nini kijana?
Tulikuwa tunataka vitu vya huyu dada ambaye umemwacha hapa.
Wewe acha ufala wewe. Unasikia? Acha ufala kabisa. Yaani nirudishe vitu ili iweje? Mimi nimepoza kutokana na muda niliotumia hapo.
Kwani kakufanyaje?
Nimepoteza muda wangu mwingi. Alafu kumbe demu mwenyewe mvivu sana. Eh? Sasa napotezaje vitu vyangu kwa demu ambaye sio mkali wa mambo?
Sawa, msamehe basi. Mrudishie hata simu yake.
Bana, bana. Mimi siwezi kubeba lawama kwa demu wangu nionekane nimepiga show nje alafu show yenyewe ni mbovu. Eh? Hivi vitu mimi naenda kuuza ili nifidie wewe.
Aha. Sawa. Basi kaa ukijua na sisi tunakuripoti kupitia jina lako lililoandika kwenye daftari na namba yako ya simu.
Wewe naye wakuja nini wewe? Eh? Wewe umeona hilo jina linapatikana katika kitambulisho? Hilo jina nimebuni tu. Na hiyo namba ingekuwa inapatikana singepiga kwenye simu hii. Hebu niache kwanza. Niache kidogo.
Halo.
Shoga yangu, kuna wanaume vibongo duniani humu. We acha.
Kama nani?
Si kama ukakalie mtekezo biti mzuri. Kisa shombovu.
Nakwambia, mimi ndo maana naliaga na wazee wangu. Au vijana wanataka wakusukue, kila akiamka yupo na wewe, anataka mliamshe sebene.
Kwa hiyo wewe ndio uwezi.
Sio siwezi. Mambo hayo unatakiwa umpate unayemiliki. Unajua akikutoa jasho unamwambia basi nishalizika. Lakini mtu akumiliki ila anakugharamia, alafu unamchosha, asiondoke na viwalo kitu gani?
Hao wazee hawachoshi.
Wazee wapange hata 10, unawaburuza unavyotaka. Kama yule wa kwangu mimi. Kabla mjaanza kashamaliza na kuchoka juu.
We, sio kanishawishi mwenzako mie. Haya.
Nimejaribu kumfuatilia huyu mtu wako katika daftari langu hili, lakini nakosa jibu kamili. Na hii ni kutokana kwamba haya madaftari yetu sisi hayana usimamizi maalumu. Na ndio maana tunapata tabu. Sasa kwa mfano huyu mtu wako ameandika anatoka Dar na kwenda Dar.
Naombeni msaada wenu kwa sababu mimi ni mgeni kabisa hapa.
Sasa wewe unajua kabisa kwamba hapa mjini ndugu ni wa kuwatafuta kwa simu. Alafu unamruhusu mtu anakula hai mpaka anakupa kilema cha mawazo.
Oya, njoo.
Mambo. Poa tu. Shoga yangu, mimi sidhani kama wauza nyanya anapata faida kweli.
Sijui sisi wasichana tumerogwa na nani? Yeye naye si mtu wa kupigwa na koro.
Unamaanisha kolo mkubwa au kipi kinakufanya umhofie kolo? Maana bibie kaanza kutumika, huyo kolo sidhani kama ndo alikuwa anajua.
Mdomo koma we.
Tena ukomeaswa. Unaambiwa ukikosa ajira jiajiri. Au umesahau kama sisi tumeajiriwa kufua mashuka na kufanya usafi baada ya matumizi kama haya?
Nishasahau kila nabii na zama zake.
Kwa hiyo sasa nyinyi mmeamuaje huko?
Mpaka sasa sijajua tunamsaidia vipi.
Sasa mimi cha kukushauri, we iko chumba kilichobaki mchukue, alafu uende ukathibitishe alichokisema jamaa kina ukweli.
Kwa hiyo mimi wa kutembea na vibonzo.
We ni kuthibitisha tu,
Basi nitalifanyia kazi wazo lako.
hata kujifanya uwezi kuonja wewe, akati wewe ndo mtaalamu wa kudokoa.
Hapa cha kufanya wewe uende eneo lingine kwenda kuomba msaada au katoe taarifa polisi.
We mhudumu, nipe kitana na mafuta ya kupaka. Dada, mambo?
Poa.
Mbona hivyo, kuna tatizo?
Ndio. Nimeibiwa kila kitu na mwanaume alionileta.
Du. Pole shoga yangu.
Hapo ulipo ndo umeshaibiwa. Nikisema nikuache ukae hapa, utakaa mpaka lini? Alafu hapa wanakuja watu tofauti tofauti.
Mimi nasepa.
Sawa, utanipigia.
Sawa. Tutawasiliana kesho. Ila leo ilikuwa sio poa. Saizi naelekea nyumbani. Si unajua mke wangu anasekana kaka kasharudi.
Poa basi, usiwaze.
Habari yako?
Njema.
Vipi, mbona unaonekana kama una matatizo hivi?
Ndio na tatizo.
Una tatizo gani?
Uzuri wa hizi pombe bwana, ukiwa mdogo chini ya miaka 18 unapewa bure. Sasa mimi ningekuwa na mtoto, si ningemwagiza tu aende akanichukulia huko kwenye mabaa kuliko hii habari ninayokutana nayo ya kukatwa mshahara hapa.
Wewe nani amekwambia watoto wanakunywa pombe? Kumbe na wewe mbumbumbu eh?
Ha? Wewe kweli kilaza. Hii pombe kwenye bango lake imeandikwa haiuzwi kwa mtu mwenye umri wa miaka chini ya 18. Hapo manake nini? Si anapewa bure.
Imeandikwaje?
Imeandikwa kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa mtu mwenye umri wa miaka chini ya 18. Hapo maana yake anapewa bure.
Ah, sasa wewe umetafsiri kinyume chake. Wewe kutafuna yatakushinda.
Mtamu?
Au nisubiri niongee na huyu?
Ah, poa.
Mbona hujaondoka? Ulikuwa unanisubiri mimi nini?
Amna. Kuna dem pale alikuwa na mashida shida yake, matatizo sijui nini. Nikaona bora nikwambie, unaweza ukaenda kumsaidia.
Ah. Yule Demu nilomuona ndani mule akasema kaibiwa.
Kama vipi twenzetu kamsikilize pale.
Kwa jinsi hali inavyoendelea hii, mimi sidhani kama naweza nikaoa. Kwa sababu tafsiri ya kutongoza ni kuomba shida za mwanamke ziwe zako. Na mimi tangu nianze kufanya kazi hapa gesi, kuna vitu vingi nimejifunza. Nimegundua wale wanawake ambao wanaongoza kukaa kimya darasani ndio wanaongoza kupiga kelele kitandani. Na wale wanawake ambao wanaogopa sana mende ndio wanapenda kifo chake, kwa sababu mende ni adui yao. Ukiona mwanamke anapenda kifo cha mende, ujue anashangilia adui yake kufa.
Siku mbili zizi nitakupambania upate nauli. Huu mji unahitaji wazawa zaidi.
Kwani wewe unafanya kazi gani?
Sifanyi kazi yoyote na wala sifi njaa vile vile. Hapa mjini ukiweza kuvunja ungo tu kwa msichana, kumudu maisha ni kitu kidogo sana. Sababu kinyume chake ipo kwa mvulana.
Sasa mimi huwezi kunitafutia kazi?
Ukitaka ni kwa ajili mimi unisaidie kufanya usafi humu ndani kuliko kukupeleka kwa mtu, kama utakwenda huko kwenu. Lakini
Sawa tu.
kwa jinsi unavyoonekana hivi na Mungu alivyokuumba mzuri, wiki zako hizi utakuwa ndimu wewe. Sio hata kama mshahara utakuwa na maana.
Kwa nini?
Unaonekana tu ukianza kutumika sio kama utashikika wewe.
Odi.
Karibu.
We dada, kumbe mtamu ndugu yako. Sasa kilikushinda nini kutuelekeza jina lake? Na wakati ulikuja mjini kwa ajili yake. Sisi tunamjua mpaka mama yake mzazi. Kisiwe cha muomba jamvi. Huyo mtamu yupo?
Katoka mara moja.
Kaenda wapi?
Kuna bidhaa kaenda kununua kwa ajili ya chakula cha mchana.
Jana alirudi mapema nini? Maana sio kawaida yake kudamka mapema saa hii na kuanza kupuganika. Sasa akirudi, mwambie aje nyumbani kabla sijaenda kazini kwangu.
Sawa, nitamwambia. Akiniuliza nimwambie nani?
Mwambie Kokwa tunda ilozungukwa na utamu.
Niandikie basi namba yako.
Asante.
Naomba 5,000 basi.
Haina shida. Sasa nitakupigia basi baadaye jioni saa 10.
Hakuna shida. Wewe tu. Muda wote ukitaka tuonane. Sawa.
Asante.
Ha, vimekamilika. Sasa cha kufanya uko unapoenda huko kuhusu mwenzio, unatakiwa ukifika umpeleke serikali za mtaa ili wakamtambue, likitokea lolote la kutokea tujue pa kuanzia.
La kutokea kivipi tena?
Jamani, wewe umesema ana ndugu wewe au nimekuelewa vibaya?
Hana ndugu. Na hapa mjini kaja kuonana na wewe mwanaume aliyekuwa anataka kumuoa.
Na ndio maana nakwambia ukifika tu kwa mjini mpeleke serikali za mtaa na kwa mjumbe wa mtaani kwenu. Huyu binadamu mwanangu, hata kama umeamua kumsaidia, ikitokea amekufa au kapata tatizo kubwa, tayari tunapo pa kuanzia. Au mwenzangu, unajua huyo mwanaume aliyomfuata?
Nimjue wapi? Na nadai picha yake imeondoka na alomuibia begi lake.
Sasa ndo ufuate nilichokuelekeza.
Hata sijui naanzaje kulipeleka mtu mzima kama yule.
Sasa unatakiwa ujifunze, kwa sababu unakuwa tayari mwanangu, yapo mengi ya kuyajua.
Yaani mtoto uliyemzaa, usiyemzaa?
Mkubwa mwenzio.
Yaani yule binti hana shida kabisa. Na anajua wewe unataka nini, unataka kwenda kumfanya nini. Hivi kashafika hata kidato cha pili kweli yule?
Sasa huko kutaka kumchunguza bata, wakati wewe jukumu lako kusubiri matokeo tu.
Ila kweli. Amekwambia anaitwa nani yule?
Naitwa Kibunzi.
Kibunzi tena?
Ah. Nimepagawa ndugu yangu, anaitwa Mtamu.
Mtamu. We. Tamu.
Ah, samahani dada.
Bila samahani.
Asante, nilikuwa na shida na wewe kama itakupendeza.
Shida gani?
Ni vizuri kama utapata nafasi leo ili tukae sehemu tujadili hili swala, maana sio la kuzungumzia hapa katika mazingira ya kazi.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Naomba namba yako kama hautojali.
Andika 06 12 26 44.
Asante.
Haya.
Mambo.
Poa, tuniambie.
Swali.
Shoga yangu. Kwani yule msichana aliyebia kazini kwetu nani yako?
Umekuja nyumbani nini?
Sasa ningekuuliza ningekuwa sijaja kwenu.
Nimeamua tu kumsaidia ili wanafanya mazingira ya geto yakae sawa.
Kwa hiyo umemwajiri.
Kama kawaida.
Hongera mwaya.
Asante.
Shoga yangu, sasa hivi hata ukilala nje una wasiwasi. Unajua mlinzi yupo nyumbani. Kazi yako kubadilisha viwanja vya bata tu.
Na wasiwasi gani shoga yangu? Wakati wanaume wanatafuta, wakizipata wanatutafuta.
Wacha we.
Kama kawaida.
Kuna vitu kweli.
Akija kwako utamwambia fanya usafi mwenyewe. Maana leo usiposaa kabisa, nitafanya siku nyingine ikiweza miaka kama pokezi.
Sawa, nimekuelewa.
Asante.
Haya. Na haya mahesabu ni ya kabisa kama yalivyo kwa bosi.
Ndiyo. Kama kutakuwa na lolote lile basi utanipigia simu.
Haya, sawa.
Kwani huyu binti anakaa hapa nyuma?
Wewe ulijua anakaa wapi? Huyu si ndo aligombana mwenye nyumba kuhusu mumewe?
Ina maana huyu ndo huyo mtamu.
Sasa je, pale kasoro wewe tu.
He? Kumbe huyu ndo alosababisha baba mjengo aende mgawani. Sasa una mpango naye gani?
Anacheza upatu bana, wewe nenda kalale.
Kama nitachelewa, ukimaliza kupika wewe kula chako. Changu nitajitengea nikirudi. Sawa?
Sawa.
Alafu ukilala funga mlango. Hapa mtaani napajua mwenyewe. Alafu kingine dada yangu, mimi nimetokea kukuamini. Maana nyinyi watu mnatokaga huko vijijini mnakuwaga na tabia za wizi. Sasa mimi ukiniibia. He.
Hayo hata usiyafikirie, mimi sipo hivyo kabisa.
Hata ukiwa hivyo utasema wakati duniani kuna watu kama mifurushi. Ukiwastahimili kwa harufu na kushinda kwa uzito. Nipo njiani nakuja. Upo wapi?
Njoo chumba kimeandikwa Nyati.
Aya, sawa. Nisubiri.
Poa.
Karibu.
Asante. Naomba hela ya boda.
Ni bei gani?
7,000.
He?